Red carpet.
Bwana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, karibu mpenzi mtazamaji wa BuborankTV. Na leo tupo katika sherehe ya birthday ya Mado's Unforgettable Night. Na tunapiga story na watu wake ambao ni wa karibu sana na watamuongelea kutokana na vile wanavyomfahamu yeye. Na sasa hivi tunaanza na mama yake mzazi, mama yake Mado. Mama, habari za usiku?
Salama.
Umependeza sana mama.
Asante.
Kamera yetu ile pale tuitazame, maanake unaongea na ndugu zako pale hivi.
Sawa.
Asante. Mama, unaitwa nani na unawezaje kumuongelea mtoto wako Mado?
Mimi naitwa Mama Latifa. Mwanangu ni binti yani mstaarabu, mkarimu sana, mcheshi.
Mado sasa hivi anafikisha miaka mingapi? Maanake tunaona hapo kwenye bana imeandikwa tu Mado's Unforgettable Night, lakini hatujaona miaka yake ni mingapi, na yeye ndo mama mzazi. Na mama mzazi tunasema ndo kizaa chema.
Sasa hivi mwanangu afikisha miaka 20.
Okay. Leo tupo katika pati yake. Kuna maneno gani ambayo ni ya muhimu unaweza ukamwambia wewe kama mama yake? Maanake wewe ndo mzazi, umemlea kutokea anaanza mwaka mmoja mpaka sasa hivi miaka 20.
Namuhusia mwanangu awe tu hivyo hivyo mkarimu, apende kila mtu basi.
Hicho tu ndo, au msisitizi katika mambo yake mengine tofauti na ukarimu na vitu vingine?
Mwanangu ana tabia tu nzuri kwa kweli, yani namsifia sana, kwa hiyo aendelee na tabia yake hiyo hiyo.
Mado ni mtoto wako wa ngapi kwenye familia yako?
Wa kwanza pekee.
Ni mtoto wa kwanza. Okay, ana wadogo zake wengine au kaka?
Na dada yake tu.
Ana dada yake. Wao wako wawili. Okay. Na Mado kuna kitu gani ambacho wakati yuko mdogo alikuwa anakusumbua sana mama yetu?
Mado anapenda sana mziki.
Muziki peke yake ndo kitu kilichokuwa kinakusumbua. Ana kitu ambacho ulikuwa unakifurahia kutoka kwake?
Kwake yani ni mcheshi tu, mimi napenda mwanangu.
Ucheshi wake ndo unaufurahia zaidi. Basi mamangu, asante sana. Leo ni siku ya sherehe yake, acha tuenjoy.
Haya, asante.
Asante sana. Tulikuwa tunapiga story na mama yake Mado. Sasa tunasubiria mtu mwingine ambaye atakuja na tutapiga naye story kama kawaida.
The red carpet.
Kuna dada mwingine mrembo kabisa hapa, amevaa mavazi yake ya rangi nyeupe. Dada yangu karibu. Yes, dada habari?
Salama.
Umependeza sana, alafu ni siku ya sherehe lakini naona hata hutaki kusmile kabisa.
Nashukuru, asante.
Dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Lailat.
Nani?
Lailat
Lailat. Okay, Lailat, wewe ni nani kwa Mado?
is my best friend, rafiki yangu sana karibu.
Okay, wewe ni rafiki yake wa karibu sana.
Yes.
Okay, Mado leo ni siku yake ya birthday, tunasema ni siku yake ya kuzaliwa, si ndio? Una maneno gani mazuri kabisa ya kumwachia rafiki yako?
Kitu cha kwanza nachopenda kumwambia Mado asikate tamaa, aendelee kufocus kazi, sababu namjua ni mwanamuziki, anapenda sana muziki. So nakumbuka sababu hata the first time siku ya kwanza kukutana naye nilikutana naye kwenye BSS. Kwa hiyo tangia hapo nikaanza kumjua Mado. Kwa hiyo I keep it, I focus and Mungu yupo nyuma yake kila siku, atazidi kumsimamia na sisi ambao tupo nyuma yake tutazidi kumpigania kila siku. Nampenda sana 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 sana, na isiwe ya kwanza tu leo, iwe more than this, yani iwe zaidi na zaidi na zaidi. Tuko pamoja, tunampenda sana, namjali sana, I love it.
Nani amehusika kukuvalisha siku ya leo?
Ni mimi mwenyewe tu nimekurupuka, niambia dress white, alafu nilikuwa na black ndani, nikamwambia hizi mimi na black, akaniambia wear chochote. If God bless, nikakuta kuna dress white, so hivyo.
Umependeza sana na asante kwa muda wako dada.
Nashukuru Kinyamwezi.
Karibu sana. Tulikuwa tunapiga story na Lailat, ni rafiki yake kabisa Mado. Sasa hivi tunasubiria mwingine aje hapa tupige naye story kidogo. Kama tunavyoona ametokea hapa dada yetu. Dada yangu, habari za jioni?
Salama.
Harakati zinasemaje?
Hivyo hivyo tu, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda kweli?
Yanaenda
Wewe ni mrefu kama mimi ase.
Kabisa.
Okay, leo ni siku ya birthday ya Mado na wewe ni rafiki yake. Unaitwa nani?
Naitwa Asma.
Nani?
Asma.
Asma nani?
Asma Jamali Azizi.
Okay, wewe umesema ni rafiki yake Mado, si ndio?
Ni zaidi ya rafiki.
Ni ndugu kabisa.
Yep.
Mado leo ni siku yake ya kuzaliwa na wewe kama rafiki yake nataka umwachie maneno machache sana sasa hivi anakutazama kupitia BuborankTV.
Nampenda sana. Mungu ambariki. Nampenda sana. Mungu ambariki katika siku yake hii ya kuzaliwa.
Ishe salama inshallah, amina.
Hayo tu.
Hayo tu.
Mado ni rafiki yako wa karibu na umesema ni zaidi ya ndugu. Mado ni kitu gani aishaye kukuboa wewe?
Hajai kuniboa lakini.
Tusifichane kwa sababu tunaangaliwa na kamera sasa hivi pale.
Kweli kiupande wangu mimi hajai kuniboa, ni mtu ambaye anapenda kucheka muda wote. Na hajui kugombana na mtu.
Kitu gani alishaye kukufurahisha sana kuliko vitu vyote?
Alichonifurahisha, napenda mziki, pia mimi mwenyewe napenda mziki.
Kuona wewe ni mwanamuziki kama Mado.
Hapana, mimi sio mwanamuziki ila napenda mziki.
Okay. Sawa dadangu, asante sana na I hope utaenjoy kwenye sherehe ya siku ya leo. Asante sana. Tulikuwa tunapiga story na dada Asma. Tupo katika Unforgettable Night ya Mado. Kwa hiyo stick around, usitoke hapo.
The red carpet.
Na sasa hivi amekuja mtoto mzuri kabisa, mrembo. Sogea hapa dadangu. Kamevaa nguo yake nyeupe kama unavyokaona director, so unakaona vizuri eh? Kamependeza kabisa, kamevaa dress code nyeupe. Mtoto unaitwa nani? Na unaitwa
Happiness.
Happiness. Happiness, una miaka mingapi?
Eh?
Una miaka mingapi Happiness?
Mitatu.
Unasoma darasa la ngapi Happiness?
Baby class blue.
Unasoma baby class? Safi sana, napenda una confidence nzuri. Nitakupa zawadi yako, sawa?
Aya.
Haya, Mado wewe ni nani kwako?
Eh?
Mado ni nani kwako? Ni mamdogo, ni mama, ni dada, ni nani?
Mama mdogo.
Ni mamdogo. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na wewe swaga ulishai kufanya birthday yako?
Ndio.
Sasa leo yeye ni siku yake ya kuzaliwa. Pale unaona kamera ile pale anakutazama, mwachie maneno machache tu ya kumshukuru mamdogo wako.
Aya.
Haya, tunakusikiliza sasa. Mwambie mamdogo nakupenda sana, hongera kwa kuzaliwa.
Aya.
Sema sasa, mimi si ndo nimekwambia useme.
Mama nakupenda sana. Na mimi nimekuzaliwa.
Sawa mtoto wangu mzuri kabisa, na wewe siku nyingine tutakufanyia birthday yako, sawa? Asante. Pita uende hivi. Tulikuwa tunapiga story na mtoto wetu mzuri kabisa hapa, mamdogo wake Mado tunasema hivyo. Stick around, anakuja mwingine tunapiga naye story kama kawaida. Kuna mwingine dada yetu mzuri kabisa, mrembo kabisa, kapiga dress code yake white and black, Puma na Adidas. Yes, dadangu mambo?
Mambo.
Sogea, sogea, sogea karibu. Yes. Ukikaa karibu na mimi ndo una enjoy, maanake kamera pale nakutazama. Dadangu unaitwa nani?
Naitwa Khadija.
Unaitwa?
Khadija.
Hadija, wewe sauti yako naamini ni kubwa kuliko hiyo unayoongea. Unaitwa nani?
Hadija.
Unaitwa Hadija. Hadija nani?
Naitwa Hadija Umari.
Omar Kop. Yes, tuko na dada Hadija hapa. Sasa Hadija, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Mado wewe ni nani kwako? Mado ni nani kwako?
Ni best.
The best friend.
Yes.
Yes, Mado leo wewe kama ni best friend wake, leo ni siku yake ya kuzaliwa. So unalifahamu hilo? Tunasema ni Mado's Unforgettable.
Night.
Yes, nataka kwanza umwachie maneno machache sana Mado ya kumpa moyo, manake Mado leo ni mwaka wake wa 20, mama yake ametuambia.
Naomba yani mimi kama mimi.
Sasa geukia pale, kamera inakuangalia. Mado anakuona kule hivi.
Mimi kama mimi yani namtakia maisha marefu zaidi na aweze kutimiza malengo yake hata future aliyokuwa nayo mbele.
Hayo tu ndo maneno ya kumwachia best friend kweli?
Nahisi future yake ndo bora zaidi. Kwa nahisi pale ambapo atakuwa na maisha marefu zaidi hata future pia itaweza kutimia. Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Nani amekushauri leo uvae nguo kama hizi hapa?
Ni maamuzi yangu, si unajua.
Kwa wewe mwenyewe umeamua kujidesign na nini?
Yeah.
Si ndio eh? Umependeza sana.
Asante.
Karibu sana.
Okay.
Tulikuwa tunapiga story na rafiki yake Mado, na anayefuata sasa hivi ni mama ambaye nahisi anajaa kabisa hapo kwenye bana yetu.
The red carpet.
Mama karibu, karibu, karibu. Karibu kabisa, sogea karibu na mimi hapa. Yes, mama, leo ni siku ya sherehe ya Mado. Nataka nifahamu kwanza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Farida.
Unaitwa Farida. Kamera yetu mama yangu ni ile pale. Kwa hiyo wewe inatakiwa ukae kama mimi afu tuiangalie kamera pale. Ehe. Sawa Farida kabisa. Dress code ya leo ilikuwa ni white and black. Lakini wewe hujavaa white, kwa nini?
Nilitoka kwenye shughuli tumechelewa, ndio hivyo tena. Si unajua tujapitia nyumbani, tumetoka kwenye shughuli tukapita moja kwa moja tukaja huku.
Kwa hiyo umetoka tu ukaunganisha moja kwa moja.
Kanisha huku, rejea tumechelewa.
Okay, lakini leo ni siku ya Mado. Na kama nilivyotangulia kukuambia kabisa leo dress code yetu ni white. Na White inamaanisha upendo na amani. Mado anakutazama sasa hivi kupitia BuboRank TV pale hivi. Unamwachia neno gani la upendo na amani katika siku yake ya kuzaliwa?
Mungu tu amzidishie, ampe maisha marefu.
Hicho tu ndo cha kumwachia Mado.
Ndio hivyo.
Mado ni nani kwako?
Ndugu yangu, jirani yangu.
Ndugu yako. Ndugu ni wengi, kuna mjomba, kuna shangazi, kuna kila, yani ndugu ni wengi sana. Wewe ni nani kwake?
Mie kama dada yake.
Wewe ni dada yake Mado. Okay. Sasa asante sana kwa muda wako na naamini kabisa kwenye sherehe kule utaenda kuenjoy sana, si ndio?
Sawa.
Karibu sana dadangu. Tulikuwa tunapiga story na dada Farida na yeye amesema ni dada yake Mado. Kitu ambacho natakiwa kukifanya sasa hivi ni kuendelea ku stick around. Wapo watu wengi sana ambao ni ndugu zake, marafiki na watu wengine wengi sana wa Mado. Na mwingine anayefuata sasa hivi hapa ni mama yetu pia mzuri kabisa, amependeza kama unavyomuona. Director, si unamuona vizuri eh? Anaonekana vizuri eh? Yes, mama, habari za jioni?
Salama, vipi hali?
Fresh kabisa. Naona umependeza sana, hongera.
Haya, asante.
Nani amehusika kukutengeneza kuanzia juu mpaka chini?
Mwenyewe.
Umehusika wewe mwenyewe? Yes, kamera yetu tunaiona ilipo. Iko wapi kamera?
Ile ule mbele.
Basi naomba tuiangalie kamera, itakuwa imependeza zaidi. Sasa mama yangu, leo ni tunasema ni Mado's Unforgettable Night. Yaani leo ni usiku ambao hutasahaulika wa Mado. Mado ni nani kwako kwanza kabla tujaendelea na mengine?
Wangu.
Ni ndugu yako, mdogo wako, si ndio? Mado unamwachia neno gani ambalo ni la faraja na amani katika siku yake ya kuzaliwa?
Namwambia nampenda, nampenda sana kwa tabia yake nzuri, aendelee hivyo hivyo, atapendwa na watu wengi
Mado ana upendo mkubwa sana.
sana.
Ni kitu gani cha upendo ambacho hautakisahau Mado alikufanyia?
Amenifanyia mengi tu.
Moja ambalo hautalisahau kabisa. Naamini kuna moja ambalo hautalisahau.
Kuna siku nilikuwa naumwa akanifariji sana.
Alikupa moyo nini, akakupa kila kitu. Basi nashukuru sana mamangu, umependeza sana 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 sana. Katika watu wale watano bora na wewe ni mmoja wapo.
Haya, asante.
Karibu sana katika Unforgettable Night ya Mado.
Haya, asante.
Samahani kwanza, unaitwa nani umeniambia jina lako?
Naitwa Zainab.
Zainab. Asante sana Zainab.
Haya.
Tulikuwa tunapiga story na dada Zainab, huyu ni dada yake Mado. Tunavyojua Mado ni mtu mwenye upendo, ana watu wengi sana. Tunasubiria mtu mwingine anakuja sasa hivi kwenye red carpet yetu ya Unforgettable Night ya Mado. Asante, karibu karibu dada yangu. Dada yetu ni mzuri sana, amependeza, amevaa vizuri, eleni zimekaa katika sehemu yake kabisa. Dadangu, habari za jioni.
Salama.
Mimi na wewe tunatazamana, lakini wanaotutazama wale pale. Hem, tuwageukie sasa, afu tuwaelezee maneno ambayo tunataka tuyaongee sasa hivi, si ndio? Tuangalie tu kabisa huko, hamna shida. Tuangalie kabisa, geuka kabisa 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 wako. Yes. Director, tunamuona vizuri alivyopendeza eh? Yes, amezingatia kuanzia black, amezingatia white, lakini ameamua kutuongezea kitu kizuri kabisa ambacho ni blue. Dadangu, kitu cheupe tunasemaga kinamaanisha upendo na amani. Mado leo ni siku yake ya kuzaliwa. Una neno gani ambalo ni zuri kabisa la amani na upendo la kumfariji siku yake ya kuzaliwa?
Nampenda sana.
Upendo peke yake unatosha.
Mungu amzidishie miaka, maisha marefu.
Mbona unafurahi sana? Inaonekana ni mtu wako ambaye anakuchekeshaga sana. Ni kitu gani aisha kukifanya kikubwa kikakufurahisha sana?
Yaani namjua ni mtu ambaye anapenda sana kuimba. Kwa hiyo ni muda mwingine tukikutana huwa tunaimba, tunafurahi. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Wewe unaitwa nani umesema jina lako?
Mimi naitwa Lightness.
Wewe unaitwa Lightness. Lightness ni mwanga. Kwa hiyo unampa mwangaza dada yako Mado, si ndio? Ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni nani yako?
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako kipenzi kabisa. Mado ulikutana naye wapi?
Tumekutana tu hapa hapa, ni watu wa mtaani.
Okay, mtaani hapa hapa Tip Top nini? Okay, asante sana dadangu. Umependeza sana na naamini utafurahi sana kwenye sherehe.
Na asante.
Karibu sana, karibu sana. Tulikuwa tunapiga story na dada yetu Lightness Mwangaza, amempa mwangaza Mado.
The red carpet.
Tunapiga story na ndugu zake Madoz na hapa ametokea dada yetu mzuri kabisa, akashika macho yake matatu kama inavyofahamika. Sogea dadangu, karibu sana.
Hem, waonyeshe pale watazamaji na kutazama. Unaona macho matatu hayo eh? Macho matatu hayapatikani kule tu kule, sijui Mbezi, sijui wapi huko Mbezi Beach. Hata hapa Tip Top yapo macho matatu. Dadangu, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dija.
Umependeza afu wewe ni mzuri unajua?
Asante.
Ulishawahi kuambiwa wewe ni mzuri?
Yeah.
Nani alikwambia?
Watu wengi kai kunambia.
Mado hajawahi kukuambia wewe ni mzuri? Aishawahi kukuambia kwamba wewe unapendwa sana?
Yeah, nimewahi kunambia.
Aishawahi kukuambia eh?
Ndio.
Umesema unaitwa nani jina lako?
Adija.
Adija. Dadangu Adija, karibu sana katika Unforgettable Night ya Mado. Wewe ni nani kwa Mado?
Mimi ni jirani yake, dada yake.
Wewe ni jirani yake, dada yake. Mado unaweza ukamuongeleaje katika siku yake ya Mado's Unforgettable Night?
Yuko charming, ana upendo. Yeah, hey. Ana heshima, ni mwelewa. Yeah, ni mtu mzuri.
Haujawahi kukwazana na Mado?
Hapana.
Kamera zinatuangalia hizi, zitatuhukumu siku ya mwisho.
Kweli hapana.
Sio kwamba mnamtetea.
Hapana, ni mtu mzuri.
Yuko vizuri kabisa. Ase, karibu sana na naamini wewe ni rafiki yake mpendwa sana.
Yeah.
Karibu sana kwenye show.
Asante.
Asante sana Adija, umesema?
Eh.
Sawa Adija. Tulikuwa tunapiga na Adija, ni jirani yake lakini pia dada yake Mado. Na sasa hivi tunasubiria dada yetu mwingine mzuri. Dadangu karibu, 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 karibu. Hii red carpet ni ya kwenu, karibu kabisa. Huyu hapa amependeza vizuri. Sogea, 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 sogea. Kama unavyomuona amevaa white, amezingatia. Unajua wanasemaga vigezo na masharti kuzingatiwa. Huyu kayafanya yale yote, ameyazingatia. Dada yangu, habari za usiku, habari za jioni.
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Umependeza sana, afu ni mzuri. Si unajua eh?
Asante.
Nani alishawahi kukuambia wewe ni mzuri? Mara ya mwisho kabisa nani alikwambia wewe ni mzuri?
Mamao.
Mama yako ndo alikwambia? Kwa hiyo sio Mado tena. Mado huyu kumbe hajawahi kukwambia kabisa.
Mm?
Mado hajawahi kukwambia wewe ni mzuri.
Aliniambia.
Unajitetea wewe, unajua unajitetea. Umesema unaitwa nani jina lako?
Asha.
Unaitwa Asha.
Mm.
Okay, wewe Asha ni nani kwa Mado? Sogea hapa, sogea karibu na mimi. Usiniogope.
Aha, mi kwa Mado ni kama mdogo wake na rafiki yake.
Ah, okay.
Mm.
Wewe unapatikana sehemu gani na Mado ulikutana naye wapi?
Napatikana hapa hapa TikTok na nilikutana naye hapa hapa TikTok.
Ah, okay. Kwa ni watu ambao mmekutana nao Tip Top.
Mm.
Leo ni siku ya Mado. So unalitambua hilo? Na umezingatia dress code, si ndio?
Na ndio.
Una neno gani la kumwachia Mado katika siku yake ya kuzaliwa?
Namuombea maisha marefu, Mungu azidi kumwekea.
Hayo tu. Wewe umeplani leo unampa zawadi gani Mado?
Hayo tu. Nitamfanyia surprise.
Surprise hizi bana, hizi surprise aga zinatokaga kweli?
Zinatoka. Hata
Ah, ni surprise ya kitu gani?
hii ndio najua mimi mwenyewe.
Hebu ninong'oneze, mimi nakusikiliza sasa, ninong'oneze.
Hata kunong'oneza.
Ah, kwa hiyo ni surprise eh? Sawa.
Anajua mwenyewe.
Ah, okay, sawa. Umesema jina lako unaitwa Asha? Asha, asante sana kwa muda wako na karibu katika Mado's Unforgettable nini? Night, sema night.
Night.
Usi ni usiku sasa hivi.
Yeah.
Na red carpet imeanza saa 4, si ndio? Kama superstar vile, si ndio?
Yeah.
Karibu sana, karibu sana. Tulikuwa tunapiga story na Asha, ni rafiki yake mdogo wake Mado. Amemuelezea vizuri sana dada yake na sasa hivi anakuja dada mwingine mzuri mrembo kabisa. Karibu dada yangu, karibu, karibu. Hii red carpet imeandaliwa kwa ajili yako. Mnamuona dada yetu hapa alivyopendeza eh? Angalia kamera yetu ile pale, si unaiona kamera vizuri? Yes, dadangu unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Wakati wewe ulipewa kadi yako eh?
Ndio nilipewa.
Ulivyoisoma ile kadi yote mpaka pale chini, kuna kitu gani ulikigundua kwenye kadi?
Eh?
Ulikigundua kitu gani wakati unaisoma ile kadi? Au ulivyopewa tu ile kadi ulijua ni sehemu ya kuja tu kula msosi na nini?
Hapana, yani kama red carpet, kama ni kuonyesha upendo.
Yeah, okay.
Yani imewakilisha na kama mtu muhimu mpaka unapewa hiyo kadi.
Leo tuliambiwa tuvae nguo gani kwenye sherehe ya Mado?
Tuliambiwa white and black.
Wewe umevaa white eh?
Hapana, siku.
Umevaa black eh?
Hapana.
Nini shida?
Shida. Ah, nilikuwa nimetoka, nimekuja muda sio mrefu ndio nimepewa hiyo kadi.
Mimi kuna mtu aliniambia kwamba watu wanaovaa tofauti na kile walichoelekezwa ni masuperstar. Wewe ni superstar eh?
Hapana, sio superstar kawaida.
Okay, unaitwa nani umesema jina lako?
Daisha.
Unaitwa Daisha. Wewe ni nani kwa Mado?
Ni mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake Mado.
Mm.
Ah, okay. Mado leo ni siku yake ya kuzaliwa, si ndio?
Ndio.
Ukisoma hapa juu imeandikwaje? Hebu isome vizuri hapo watu wanakuangalia pale.
Wapi? Eh?
Mado's Unforgettable nini? Night.
Light.
Yes, leo ni Mado's Unforgettable Night. Ni siku yake ya kuzaliwa. Usiku ambao hatutausahau, kila mmoja hapa hatausahau, si ndio?
Kweli kabisa.
Una maneno gani ya kumwachia Mado sasa hivi anakutazama?
Namtakia kila la heri, maisha mema na miaka aongezeke. Miaka mirefu.
Miaka mirefu. Yes, akishaongezeka miaka mirefu alafu anaishije?
Eh?
Tuendelee kumuona.
Tuendelee kumuona. Hiyo ndo furaha yako. Wewe una furaha yako ni kumuona Madoo. Umemwandalia zawadi gani Madoo?
Zawadi. Zawadi surprise.
Zawadi?
Surprise.
Surprise, kila mtu ana surprise. Hapo hizo surprise mimi nitazisimamia nizione.
Kweli kabisa.
Ndio eh? Sawa, asante sana dada yangu kwa time yako.
Haya.
Umependeza sana sana sana. Karibu sana. Tulikuwa tunapiga story na Daisha, huyu ni mdogo wake Madoo. Tunamsubiria mwingine hapa, mrembo mwingine cheupe dawa huyo. Karibu sana dadangu, amepiga na hii tunasema hii ni Chanel au ni nini hii pochi yako hii? Hii ni aina gani hii pochi?
Pochi tu ya kawaida.
Ni pochi?
Ya kawaida.
Ah, sogea karibu na mimi. Au unaniogopa? Usiniogope bwana. Mimi mwenyewe sura yangu si unaiona ilivyo? Kama ya kwako tu mweupe mweupe nini, si ndio? Au mimi ni mweusi unanidanganya?
Hamna mweupe.
Ni mweupe? Ah, sema unanipanga.
Hamna.
Okay, wewe unaitwa nani?
Naitwa Shani.
Unaitwa Shani.
Shani.
Shani, hapa tulipo hapa kamera yetu iko upande gani?
Si una inaniangalia hapo.
Sasa wewe mbona uiangalia au unataka wao wakuangalie wewe?
Hamna.
Unaweza ukaangalia vizuri kabisa. Haya, waambie wewe unaitwa nani?
Naitwa Shani.
Wewe Shani ni nani yake Madoo?
Rafiki yake.
Wewe ni rafiki yake. Mara ya kwanza kabisa unakutana na Madoo, unakutana naye wapi?
Nilikutana naye hapa mtaani walihamia.
Huu mtaa unaitwaje?
Manzese.
Manzese nini?
Tip top.
Manzese Tip Top eh? Ah, kwa hiyo alivyo wewe ndio ulikuwa hapa, ndio ulikuwa mwenyeji afu Madoo akahamia. Siku ya kwanza unamuona Madoo ulifikiria nini kichwani?
Nilifikiria kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki wewe ulimuona tu kaona huyu ni rafiki yangu huyu.
Sababu ana tabia nzuri.
Kwa hiyo ulivyomuona ulijuaje ana tabia nzuri?
Nilimuona tu kwa macho.
Au kisa hapo kwenye bana na cheka cheka hapo unatudanganya tu. Unamtetea Madoo eh?
Na hamna, simtetei.
Eh.
Tetea.
Kitu gani ambacho aisha kukufurahisha Madoo katika urafiki wenu?
Alinipa zawadi.
Zawadi gani alikupa Madoo?
Alinipa hela muda mwingine. Vitu vingi.
Vitu vingi eh? Hivyo vingine ni vipi au ni siri ya chumbani?
Ili ya kambi.
Ah, okay. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, si ndio? Na umebeba pochi yako nyeupe nzuri kabisa. Umesema mwenyewe hujui hata ni aina gani. Naamini humo kuna zawadi, si ndio?
Ipo.
Ni zawadi gani? Ni shilingi ngapi au ni siri ya kambi?
Ya kambi.
Hata 100 ni hela.
Hata 50 hela.
Kwa hiyo ni ndo zawadi uliyomwandalia. Ndio eh? Ah, okay, una maneno gani ya kumwachia Madoo anakutazama sasa hivi hapo kupitia BuborankTV? Sema BuborankTV.
BuborankTV.
Haya, mwambie pale anakusikiliza sasa hivi.
Madola nakupenda, nakujali, nakuheshimu, tunapendana, tunaheshimiana.
Mnapendana na mnaheshimiana. Unamuishi nini kwenye maisha yake?
Afanikiwe, awe mwenye baraka katika maisha yake.
Utahusika katika support ya maisha yake, si ndio?
Ndio.
Ah, basi asante sana, umependeza sana. Unajua katika wote waliopita hapa nahisi wewe ndio mweupe wa kwanza. Utakuwa una bahati nyingi sana kwenye maisha yako.
Haya.
Karibu sana. Umesema unaitwa Shani? Karibu sana. Tulikuwa tunapiga story na Shani Cheupe Dawa mwenyewe. Kama ulivyomuona amependeza kabisa, kajipigia juu white yake, chini kapiga green. Amekuja hapa bouncer mwingine hapa kama unavyomuona. Mdogo wangu kabisa kapendeza. Mdogo wangu wewe kwa nini hujavaa nguo nyeupe?
Ah, sina.
Hauna nguo nyeupe?
Eh.
Kwani Madoo alikwambia uvae nguo gani ukija kwenye sherehe yake?
Nyeupe sasa mimi sina nguo nyeupe.
Hauna nguo nyeupe kabisa.
Eh, sina.
Haukuwaza hata kwenda kununua kwa ajili ya Madoo?
Sina hela sasa.
Una hela. Kwa zawadi utampa nini?
Kitu chochote hata kesho.
Kesho utampa nini sasa hiyo kesho?
Hata hela nitamnunulia hata yoyote.
Shilingi ngapi? Yoyote. Wewe unaitwa nani wewe?
Eh.
Mbona wewe mjanja mjanja sana? Unanipanga mimi?
Naitwa Ramazani Hussein.
Unaitwa Ramadhani Hussein.
Ramazani Hussein.
Ramadhani Hussein, wewe unasoma darasa la ngapi?
La tano.
Darasa la 5.
Ndio.
Ukiendaga shule si unapewa hela?
Ndio.
Ushawaza siku ile unaenda shuleni ila uliopewa ifiche afu uje umpe Madoo?
Eh.
Au itakuwa shule itakuwa chungu eh?
Eh.
Shule itakuwa chungu.
Ndio.
Madoo ni nani kwako?
Dadangu.
Kama ni dada yako unashindaje kumpa hela dada yako?
Ah. Sasa mimi sina, ninaonaje?
Sasa si ni dada yako, si anakupenda na wewe unampenda. Si unampenda sana?
Ndio.
Basi amwachie maneno machache kabisa ambayo ni ya upendo kwa dada yako. Unaona pale kamera yetu ilipo? Amwambie dada Madoo nakupenda sana, uishi maisha marefu.
Dada Madoo nakupenda sana, uishi maisha marefu.
Umesema unaitwa nani?
Ramazani Hussein.
Asante sana. Alafu una confidence nzuri. Tukimaliza tu hapo nitafuta, sawa?
Sawa.
Utanitafuta kweli au unavunga?
Ndio.
Alafu ndo na mimi nitakutafuta. Usiponitafuta mimi nakutafuta.
Sawa.
Haya, karibu sana. Ukanywe soda eh? Tulikuwa tunapiga story na Dogo Hussein hapa, anasema yeye hana zawadi, Hana pesa hata ya kununua nguo nyeupe.
The red carpet.
Eh bwana, stick around, anakuja mwingine hapa, dada yetu mzuri kabisa kwenye Unforgettable Night ya Mado, Mado's Unforgettable Night. Amekuja dada yetu, mama yetu mzuri, mrembo kabisa, mweupe, amevaa eleni zake vizuri kabisa. Dada yangu, habari za usiku, habari za jioni.
Nzuri.
Naomba usogee karibu na mimi kidogo ili tuonane vizuri na kamera yetu ituone vizuri. Dada yangu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Brandina.
Unaitwa Brandina. Brandina, wewe Mado ni nani kwako?
Mado ni jirani yangu.
Ni jirani yako. Wewe unakaa nyumba namba ngapi kutoka kwa Mado? Unakaa hapo kwenye geti kubwa kubwa fulani hivi, si ndio?
Kawaida.
Mado alishai kuja kukuomba msaada wa kitu gani ambacho kilikuwa kimemzidia?
Ni vingi.
Ni vingi. Kitu gani ambacho hautasahau?
Ni jirani yangu, ni siri yangu mimi na yeye.
Na kitu gani alichokusaidia wewe?
Amenisaidia vingi sana kwa kweli.
Kiwepo kimoja hapo.
Yaani amenisaidia ni vingi na nampenda sana jirani na yani ana roho nzuri. Na
Okay, wewe umesema unaitwa nani jina lako?
tena
Unaitwa Brandina. Brandina, leo ni siku ya Mado. Tunasema Mado's Unforgettable Night na tunamuona Mado hapo hivi kapendeza vizuri kabisa. Mado, ni kitu gani ambacho unatamani kumwachia leo kupitia BuboRank TV?
mimi namtakia maisha marefu, maisha mazuri, azidi kufanikiwa zaidi. Yaani nampenda sana, namtakia maisha marefu.
Hicho tu ndo unacho.
Yaani kwa kutimiza na miaka yake nampongeza sana.
Okay, Brandina, asante sana. Asante sana Brandina. Umesemaje una?
Nampenda sana.
Asante sana. Na wewe tunakupenda sana BuboRank TV.
Amina.
Asante, tulikuwa tunapiga story na Brandina. Yeye ni jirani yake, ni dada yake, ni mama yake, ni ndugu yake wa kila kitu. Tupo katika Mado's Unforgettable Night na I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Tunamsubiria mwingine na anayefuata sasa hivi ni bibi harusi wetu, ni malkia wetu, tunasema hivyo, ni Mado mwenyewe. Hemu kamera yangu naomba imchukue vizuri kuanzia chini mpaka makeup ilivyokaa on point. Mado, mambo vipi? Umependeza sana Mado.
Thank you so much.
Sasa naomba usogee nyuma kidogo ili tukuone hapa, tukulinganishe na hapa kama ni kweli au ulikuwa unatutania tu. Mambo vipi?
Poa.
Harakati zinasemaje?
Alhamdulillah, God bless.
Pole sana, najua maandalizi yalikuwa ni makubwa na mchakato ulikuwa ni mkubwa sana mpaka leo. Pole sana na hongera kwa siku yako ya kuzaliwa.
Thank you so very much.
Alipita mama hapa mara ya kwanza kabisa tukamuuliza, akasema miaka ni 20 na kitu hapo kati. Hongera sana kwa kufikisha miaka hiyo na naamini ushawahi kupiga kura, si ndio?
Yeah. Yes, nishakupiga.
Wewe ni Mtanzania halisi kabisa.
Yeah, ni Mtanzania halisi.
Si ndio eh?
The red carpet.
Okay, leo ni siku yako ya kuzaliwa Mado, na mimi ninachofurahi nimeona umependeza kuanzia juu mpaka chini. Nani amehusika kukuandaa siku ya leo katika mavazi, makeup na nywele na kila kitu?
Dadangu anaitwa Maraki ndo amehusika kufanya hivi vitu vyote. Makeup ni dadangu anaitwa Sabrina na kunisuka pia ni dadangu ambaye anaitwa Sabrina.
Yes.
Yes.
Watu wengi waliopita hapa wamekusifia kwamba Mado una upendo, Mado wewe ni mtu mzuri, Mado hujawahi kufanya, hamna aliyekuponda hata mmoja. Na mimi sitaki kuamini katika hilo. Katika wote waliopita hapa nani alishawahi kukuzingua Mado?
Kikweli hamna mtu ambaye amewahi kunizingua.
Umeona, lakini wote wamepita hapa, kina Brandina, kina Saida, sijui kina nani, wengi wengi sana wamepita hapa hivi. Hamna hata mmoja alishawahi kukuzingua Mado.
Hamna ambaye amewahi kunizingua.
Wote wako vizuri kabisa na umeishi nao vizuri.
Wote naishi nao vizuri na wote nawapenda na wananipenda pia.
Okay, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Tunasema Mado's Unforgettable Night. Umependeza kabisa hapo, ulikuwa umevaa zako miwani. Kuna mmoja alisema kwamba wewe pia una kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Na mimi nikataka kama kubisha fulani hivi, sikutaka kuamini katika hilo, lakini nikasema Mado atapita tu hapa kwenye red carpet na nitamuuliza na ataniimbia hata nyimbo moja. Nataka unipe kibwagizo kidogo tu.
Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwengine sendi. In my world is feel like below. Nipe mapenzi yale yatokayo moyoni, kwengine sendi. In my world is feel like below. Yeah. Why
Mama.
you?
Huyo ni Mado. Mado ana kipaji kikubwa sana cha uimbaji, sio kitoto. Mado, hongera sana kwa kipaji chako.
Thank you so very much.
Kuanzia mwaka namba 1 Mpaka mwaka namba 20 na ngapi?
21.
Mpaka mwaka namba 21. Kipaji chako cha uimbaji umechukua action gani kukihakikisha unakitimiza katika maisha yako?
Kikweli bado naendelea kwa hustling, lakini God bless, naendelea, yani naendelea kupambana. Yeah, naendelea kupambana.
Umefikia hatua gani sasa hivi Mado?
Kikweli sasa hivi na rekodi tu on studio ya hivyo.
Hujawahi kurelease ngoma hata moja?
Bado niliwahi kurelease ngoma, lakini kuna mambo yalitokea nyuma pazia kidogo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo yamefanya mambo yakaenda.
Kitu kikubwa na kizuri kutoka kwako, wewe umezaliwa Disemba na Disemba tunasemaga ni mwezi ambao tunafunga mahesabu ya mwaka mzima. Huu mwaka huenda kipaji chako cha uimbaji haujakizingatia kwa namna yoyote, lakini malengo yako ya 2022 ni nini katika uimbaji?
Kiukweli namuomba Mwenyezi Mungu, malengo yangu niliyoyapanga ni kupiga hatua mojawapo. Umeelewa eh? Kama kurekodi nyimbo zangu na watu sasa waendelee kuniona, sio kama hivi ninavyofanya, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawawezi kuniona. Kwa hiyo ningeomba pia na media pia ziendelee kunisupport na kipaji. Yes.
Media namba moja ambayo itakusupport na hisi itakuwa ni BuboRank TV.
Thank you.
Yes. Sasa Mado, kitu kingine ambacho natamani kukijua, tofauti na uimbaji, una kipaji gani kingine kizuri kabisa ambacho Mungu amekujalia?
Kipaji chengine mimi naona ni upendo tu kwa watu, ucheshi na kusaidiana kama binadamu wengine.
Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa ambacho Mungu amekujalia.
Wamenijalia, na ndio maana watu wote ambao umeona wamefika hapa ni kwa sababu ya upendo. Bila upendo asingeweza kuja hapa. Yes.
Okay, sasa kwa kuwa leo ni siku yako na najua huko ndani shughuli na kusubiri wewe, maanake wewe ndio kwa mtu wetu wa mwisho kabisa kupita hapa. Nataka nifahamu kitu kimoja. Umejipangaje kwenye sherehe huko ndani sasa? Maanake huko na mimi tutakuja kucheza sebene sana.
Nimejipanga vizuri, watu watahappy, watu watafurahi, watu watakunywa, tutakata keki, tutamaliza siku kwa usalama.
Hatujaingia huko ndani lakini hatujajua kuna nini huko ndani, kuna mavyakula gani, mavinywaji gani, manini.
Hamna maajabu makubwa, lakini sio makubwa sana, sio makubwa sana kujibeza nini, lakini watu watakula, watakunywa.
Lakini makubwa yapo. Unaanza kuhesabu mwaka 2022, lakini utakuwa una miaka 22, si ndio? Nataka nifahamu wewe una wish kitu gani leo ikiwa kama ni siku yako ya kuzaliwa?
Nawishi mambo mengi makubwa sana ambayo nimeyapanga yaende sawa, na namuomba Mwenyezi Mungu anitangulie kwa hilo. Yes.
Nataka jambo moja ambalo ni la muhimu sana umeliplan kwenye mwaka wako wa 22.
Mwaka wangu wa 22 kuna biashara yangu nataka nifungue. Alafu pia shemeji yenu anaweza kafanya maajabu.
Ukavutwa kabisa ndani.
Kavutwa ndani, kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo ni swala ambalo unalisubiri kwa hamu.
Pia kwa hamu sana, na Mwenyezi Mungu alibariki hilo.
Sasa kama ni hivyo, manake shemeji atakuwepo sasa hivi hapa around. Sasa mbona hajapita kwenye red carpet na ni kwa nini?
Kana hapendi kuonekana yeye.
Superstar sana.
Sasa Superstar bahati tu hapendi kuonekana.
Na sisi hatuwezi kuridhika katika hili. Nataka umvute hapa bwana, tuje tupige naye story kidogo.
Hapendi kuonekana.
Aje atusalimie, anaitwa nani?
Hapana, mwache, hapendi kuonekana.
Kwa apende kuonekana kabisa.
Hapendi kuonekana.
Okay, leo ni siku yako ya kuzaliwa, Mado's Unforgettable Night. Kuna maneno gani ambayo sasa unawaachia watu wote waliokuja kwenye sherehe yako na wewe binafsi?
Kikweli mimi watu ambao wamekuja kwenye sherehe yangu nawapenda sana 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 sana, na nimefurahi kwa kuja wote, nimefurahi kwa kunikubali, kwa kunisupport juu ya hii party yangu leo. Nawashukuru sana, nawapenda. Tuendelee kupambana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kupeana moyo katika hatua moja mbili tatu za maisha yetu.
Mado, asante sana. Mimi naona kama nisikupotezee muda mrefu sana. Kule ndani kuna mengi ambayo yanakusubiri zaidi ya hili la red carpet.
Ndio.
Asante sana kwa time yako. Naamini tutakutana huko ndani.
Haya, asante.
Asante sana, asante sana. Huyo ndo bibie Mado kama unavyomuona kwenye red carpet yake na amependeza sana. Tulikuwa tunafanya red carpet ya Mado's Unforgettable Night. I go by the name Bubo the Bar Present in Town. Tumepiga story na ndugu zake, marafiki zake, lakini pia tumemaliza kupiga story na Mado mwenyewe. Ametuelezea mambo mengi sana. Rafiki zake, ndugu zake wametuelezea mambo mengi. Stick around, tunasema ni vile ni kama party ndo inaenda kuanza sasa hii. Huko ndani ni kumenuka, tunasema hivyo, au sio bwana? This is BuboRank TV. Tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama BuboRank TV. Usisahau kusubscribe pia our YouTube channel, tunapatikana kama BuboRank TV. Behind the camera Dr. JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza ukawacheki pia Instagram, wanapatikana kama creativepixels.cp. Stick around until next time. Hii ni Red Carpet.
The red Carpet.